Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mwijaku bwana kuwa ameandika ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa Nandy na Billnass baada ya jana kuonekana kwamba ametoleana mahali, lakini vile vile wamevishana pete ya uchumba.
Mm. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Mwijaku akasema hapana bwana, hawa wameingia katika engo yangu, acha niwazungumzie.
Mm.
Tumekwisha kukuletea huo ujumbe. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja kwenye comment, lakini kwa faida ambao hawajausikia ujumbe tuliotoka kuwasomea wa Mwijaku. Mwijaku tu anasema kwamba Instagram tumejaa wenye hobbies za kuandika mawazo na fikra tofauti tofauti. Kwa mtazamo wangu sijabahatika kuona mwandishi bora Instagram na mwenye karama ya uandishi. Anasema mahusiano ya Billnass na mkewe Nandy yamejaa hadithi tamu na mafunzo mazuri yenye kujenga katika taasisi ya ndoa, uvumilivu na kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya furaha ya ndoa yao. Natamani ningekuwa nimerithi walau kivuli cha Shabani Robert katika karama ya uandishi, lakini sijabahatika kuwa na karama ya uandishi. Pia ningependa kurithi walau kalamu ya Ben Aramtombwa. Bahati mbaya hata ufuto wa kalamu yake sina. Kuandika romantic article ya kupaswa uwe romantic in nature, na bahati mbaya mimi sio romantic in nature. Nasema haya sababu nimesoma hadithi tamu ambazo yampasa mwandishi anywe wine ya Saint Anna ili kuwa kwenye mood ya kuandika hadithi tamu ya mapenzi matamu yenye changamoto tamu na zenye kujenga ndoa tamu na watoto bora watamu. Ningekuwa na ubongo wa Paulo Coelho, labda ningekidhi haja ya msomaji kusoma kwa furaha na shangwe posti bora. Labda ningekuwa na jicho la Nicholas Sparks, huenda ningeweza kuandika. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika, ila kusifia huwa sikosei. Najaribu kupanga maneno matamu na bora kuandika posti yangu tamu ya Billnass na mkewe. Nami nataka kuiga kuwa mwandishi, sababu sina karama ya uandishi. Shaban Robert aliwahi kuandika katika shairi lake moja lifuatalo katika kitabu chake cha Mapenzi Bora, shairi namba 143: mapenzi kila yalipo na amani huwa hapo, lakini kila ulipo chuki pana uchokozi. Nazungumzia akili, ubunifu wa uandishi. Huu ni adimu sana kuuona kwenye Instagram. Nasema ikiwa nyumbani kwa Nandy ndiyo sehemu yenye upendo na nyumbani kwake ndio sehemu yenye uaminifu na furaha, basi kwa sasa furaha na upweke havitagonga hodi, bali ni furaha zaidi. Za sasa Nandy, upweke ni kama dhoruba isiyokuwa na mvua, kulia bila kutoa machozi. Najiandaa kuandika posti yangu bora ya Billnass na mkewe.
Okay.
Baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku na wewe tena jamani, wewe baba si ulikuwa unamkataa, hakuna kitu hapo. Leo vipi tena amekukuta? Ye baba.
Alikuwa mkataa nani? Billnass kwamba hawezi kufika popote.
Alikuwa anakataa kwamba hakuna ndoa, hakuna mapenzi hapo.
Mm. Sasa waga anajisahau, sio je kama mnafa hamna hawa, yani hawaendani, labda unahisi unamwona Billnass, Billnass hapana. Lakini mwisho wa siku ndio hivi imekuwa. Unajua Mwenyezi Mungu ndo anajua, anapanga, amekuandikia pia utakuwa na nani, utaishi na nani hivyo yani. Kama ulikuwa unapinga sasa imeshakuwa.
Sasa kwamba ulisema kwenye Big Sunday Live kuwa hawatadumu hawa, kwamba ni mafriend tu for benefit. Vipi leo brother, umeanza kuwa mwanasiasa?
Kashageuza kauli. Katengua kauli tayari. Kashatengua kauli. Sasa tafanyeje? Kwa hawa hawezi wakadumu, ni marafiki tu, lakini mmoja wapo ana benefit, mwingine yupo tu yani.
Sasa mimi utanisamea hapo kwenye kupiga magoti sitaweza.
Nani pia nani Sin Kamikaze yule msanii anasema kwamba kikweli mimi swala la kumvisha pete mwanamke afu nipige goti, mtanisamehe, siwezi kabisa.
Yaani hapa maana unaonyesha kujishusha.
Ya mji unajishusha. Kuna mshikaji pia alimvisha pete, alikuwa amesimama, akaja yule alikuwa ni mshenga, sio ni mshenga. Akasema hapana hapana bwana, piga magoti, huwezi kana nini kumvisha pete umesimama. Jamaa akasema hamna, akakataa kabisa mbele za watu wote pale nini, afu kwa siku ya event kabisa. Sema na watu wana roho ngumu yani, kujishusha tu ile nini.
Alikataa.
Akasema mwanamke ndo apige goti. Na of course mwanamke alipiga goti. Jamaa akasimama, yani anayevisha akapiga goti, mwanamume amesimama akachukua pete akamvisha, akasimama mwanamke, maisha kaendelea. Alikataa kabisa mbele za watu.
Kwa ni misingi tu mtu asema mimi siwezi kupiga goti.
Mnyama eti.
Yaani nimpigie mwanamke afu mwisho wa siku aje aniache. Vianze kutembea zile video za kama ulimpiga na goti lakini umeacha. Pamoto hapo. Kwa mtu akawa anafikiria mbali sana siwezi. Billnass kapiga goti, kapiga goti kwa Kanandi. Heshima tu hapo jamani, ndio upendo wenyewe lakini.
Hello.
Amna wote tu mwana. Hata wewe hapa ukisema ufunge ndoa, umvishe pete lazima utapiga goti. Huwezi ukasimama hivi tumvishane pete. Lazima utapiga goti. Yaani ni principle.
Mimi wewe yeye. Mimi yeye ndo tunapiga.
Sasa kikawaida natakiwa upige goti.
Sio kikawaida. Yaani hainaga kawaida hiyo babu.
Kwa hiyo toka yani umeanza, yani toka umeanza kuangalia watu wamevishana pete, ushaona mwanamke anapiga goti, mara nyingi waga ni mshikaji.
Wengi mara nyingi, lakini wengi pia wanali wapo pia ndio wanapigaga magoti wanawake.
Kwa mara nyingi ni wanaume.
Wanaume si ndio? Yani ile kupandwa kichwani.
Kawaida. Hamna, ni kawaida yani hata wewe hapo ndugu yangu, lazima tupige goti. Hata ukienda makanisani utaambiwa utapiga goti kwa heshima. Kumnamvisha mimi kwa kweli ndio maana nachelewa chelewa kwa sababu hizo mambo hizo. Pigisha na magoti mbele za watu. Alafu ni
Sasa kwamba hivi kwa nini wanaume wenzangu mnakuwa wadhaifu sana, mnapigishwa magoti na wanawake? Kweli inauma sana. Najika ni Rajabu.
anaumia. Sasa fanyeje kwa mfano? Umempenda lazima upige goti, onyesha heshima mtu.
Anasema leo is a family day. Nawatakia furaha na upendo wote ndani ya familia zenu. Leo ni family day eh? Kwa sababu kwamba fakti Braza Mwijaku, hata kama hauna karama ya uandishi kama Shabani Robert, lakini hapa I salute you. Yaani umeongea kama mwandishi aliyebobea katika kazi yake.
Kwa hata kama unajiona wewe sio mwandishi, lakini bado kuna watu ambao tunakukubali sana, unaandika vitu ambavyo ni fact, unaandika vitu ambavyo ni makini, na hongera sana sasa. Uko vizuri.
Sasa kwamba hatimaye Mchaga na Mpare. Ah, shemeji, Wapare wakarimu sana ise. Nasikia bwana hivyo.
Ndo Kanandi? Okay.
Nasikia bwana hivyo kwamba wakarimu sana.
Wakarimu sana. Karibuni nini? Kako vizuri sana. Tutaenda pale kula sana, tutaenda pale kula, tutakula sana,
Kama ni wakarimu tutavaa sana pale.
tutaenda sana pale, tutafika pale.
Karimu ni wakarimu.
Karibuni, japokuwa si wajui la njoni mle tu. Tutafika pale.
Sasa kwamba kazi kuchambua mahusiano ya wenzenu ya kwenu mmeshindwa kuyachambua, si umbea huo. Maneno mengi hayana hata maudhui. Ulichosababisha ni kukariri majina ya waandishi tu. Kaka zamani kama nimekukwaza ila hamna point.
Je, Robert na nani Shabani Wesi. Zamila kuu ujumbe kuja kupata kule mwishoni. Furaha, huzuni hautopiga tena hodi kwako. Ilikuwa na furaha lakini kote. Tunaona tena kina Shabani, William Kende, zina nani nini. Ningekuwa na ujasiri wa kula Santiana. Romantic story lakini I'm not a romantic.